Tanzania.
What are you telling?
HATUACHANI.
E bwana, nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutoka hapa. Vanessa Mdee akiwa kwenye video clip ya pamoja na mume wake Rotimi, video ambayo ina trendi sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii, ambayo inamuonyesha Rotimi akiwaeleza Watanzania ambao wanasema Rotimi na Vanessa wameachana kwamba mimi na Vanessa hatuachani kamwe. Kumbuka wawili hao ni mke na mume, na katika ndoa yao hiyo imebarikiwa kuwa na watoto wawili. Wa kwanza ni wa kiume anayeitwa Seven na wa pili ni wa kike.
LA Nights. Wifey came in town, it's album mode. Working on the album. Hey girl.
Hey.
Ah! Watanzania.
What are you telling what Tanzania?
HATUACHANI. Huh?
What?
Kamwe now.
When?
Hey.
HATUACHANI Kamwe.
Eh. Huyu ni mke.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Don't. I'm nice.
Oh my gosh. Oh.
Huyu, hold on, huyu ni mke wangu pekee. Ah! Hey, listen, dog.
Oh my gosh.
Nah, but for real, yo.
Wow, that was good.
That was good, yeah? LA Nights, man.
That's
It's vibes, it's vibes, it's vibes, it's vibes. Chilling, chilling, chilling. Uh-huh, uh-huh. Swaggy.
Video clip hiyo ameiposti shemeji yetu Rotimi katika ukurasa wake wa Instagram, na katika caption ya video clip hiyo ameandika, "Look who came to town, my Swahili is getting nice nice." Inaonyesha kabisa upendo wao ni mkubwa kiasi kwamba mpaka Vanessa ameamua kuacha muziki kabisa na kuamua kuilea familia yake, mume wake pamoja na watoto wake hao wawili, akiendelea kumsapoti mumewe katika kazi zake za music pamoja na movies. Aliwahi kuelezea Rotimi story fupi kuhusiana na jinsi alivyompata Vanessa katika moja ya interviews ambazo alizifanya katika kituo kimoja cha radio huko nchini Marekani. Ilikuwa ni kama bahati hivi, huenda ndio sababu inayomfanya aseme hatuachani kamwe. Alisema kwa mara ya kwanza anamuona Vanessa aliweza kuchanganyikiwa. Walikutana kwenye night club moja huko nchini US. Wakati huo Rotimi alikuwa na wenzake, pia alikuwa na mwanamke. Lakini kutokana na kuhitaji kukutana na Vanessa aliweza kuwaomba wenzake na akatoka kwenda kukutana na Vanessa, na aliweza kuongea naye kwa muda usiopungua masaa mawili, na aliomba namba na kumwambia kwamba amekuja na wenzake katika klabu hiyo, so hatoweza kuwa disappoint, kwa hiyo wataongea wakati mwingine. Na huo ndio ukawa mwanzo wa mapenzi yao kati ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. E bwana, ndoa ipo sana sana tu, na kwa confirmation hii ambayo ametoa Rotimi, basi huenda watadumu milele. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zinazohusu burudani, michezo, kijamii pamoja na kufahamu teki. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.